Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Jumla ya mambo ambayo yanayotusumbua ni watu kuishi kwa akili za watu, wakati Mungu hakutaka iwe hivyo. Kila mwanadamu alimpa kichwa chake na moyo wake ili aweze kuchuja maneno yake na matendo yake. Kunilazimisha mimi nifanye unavyofanya, tafsiri yake kunihukumu mimi zezeta. Kunilazimisha mimi nizungumze kama unavyozungumza ni kunilazimisha mimi nijitangaze kwamba mpungufu wa akili. Ili ujioneshe kwamba wewe ni mwanadamu uliyetimia, unayejitambua, fanya kwa kutumia akili yako. Hata kama watu watakuhukumu wewe ni matope kwa sababu ya ulipokuwa, kama mwenyewe unajiamini mimi dhahabu, baki kuwa dhahabu hata kama watu watakuona kuwa ni tope. Mtume Muhammad alijitambua kwamba yeye ni zaidi ya madini yote yaliyopo duniani. Walipambana kusitisha kazi yake ya dawa asifanye, wampe wake wazuri wazuri atakao, wampe mali atakazo, wampe cheo atakacho, lakini aliamini kwamba mimi ni timamu, natumia akili zangu, siwezi kuishi kwa akili zenu, nitaishi kwa akili yangu. Wapo watu wanatamani watu wote wawaburuze kila kukicha
Unajua kwamba tukimaliza kuongea hapa ndo panapofuatia. Hapo kwa attention muda wote.
kwa matashi yao,
Pale nitakaa mimi pale. Nitakaa mimi, wewe kaa hapa attention muda wote.
lakini si kama haitoshi. Hao watu ambao wanataka wateke akili yako wakuburuze, wakisha haribu dala ya kufikiria namna gani tunaweza kusuluhisha na kuweka sawa, siku zote wanakuja na sura ya maridhiano aliyosema Sheikh Shabani Pembe, lakini ndani ya maridhiano wanakuja na masharti magumu yanayolenga maslahi yao. Kama hujitambui, utaendekeza masharti yao ili wapate kujisifu kwamba wanakuburuza. Kwenye siasa, kwenye biashara na kwenye dini, wapo watu sampuli hiyo. Kila utakapotaka kutumia akili zako kwenye maisha, watakupa kila aina jina: mtata, jeuri, mbishi. Kwa nini ufati akili zao? Mimi Mungu kanipa za nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka katika vita vya Hunain, alipita katika mji wa Thaqif, akajitambulisha pale. Kwa siku kama tatu aliwatarget. Walitulia ndani, hakuna aliyetoka, Bwana Mtume akiwa na jeshi la Waislamu. Huyo ndiyo mtu aliyejitambua katika dunia. Hakuna mtu aliyetoka ndani. Kisha akawaambia, tokeni, fanyeni shughuli zenu. Mtume anarudi Madina. Kulikuwa na mtu mmoja pale katika Wathaqif, alikuwa anaitwa Urwa ibn Mas'udi Thaqafi. Alimfuata Mtume nyuma. Kabla hajafika Madina wakakutana. Urwa ibn Mas'udi Thaqafi akasilimu. Mwenzao wale wa Thaqif.
Aliporudi, kwa sababu alikuwa mahabuba sana kwenye dini, na kuombeni tufe kwa ajili ya Allah. Wapo maimamu wakubwa wamekufa jela kwa sababu ya dini. Ukiishi na woga woga watanung'unika, hutofanya kazi ya dini. Narudia, mkiishi na woga woga hutofanya kazi ya dini. Tufanyeni kazi ya dini, tuondoeni tofauti zetu, tushikamane, tushirikiane. Nikikosea mimi tupeane nasaha kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, turekebishane, tuinasihi jamii, lakini isiwe sababu kwa sababu huyu anapewa sana kitu fulani ikawa shida. Lakini nataka niwaambie, hata mawaidha sio kwa sababu ya elimu, cheo sio kwa sababu ya elimu, ni mpango wa Mungu tu. Unaweza ukawa na elimu nyingi usiwe na cheo, mwenye elimu kidogo akapata cheo, ndio mpango wa Mungu. Unaweza ukawa na maarifa makubwa, watu wasikuone hata kutoa mawaidha, na ukiweka darasa wanakuja wanne tu, mwenye vitabu vitatu darasani wanakuja watu 200. Wewe ridhika wa Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.